Touch, touch, touch. Dada nitapataje viroba vimefungiwa? Dada nitapataje viroba vimefungiwa? Shusha baba shusha mamba tulewe. Shusha baba shusha mamba tulewe. Tunalewa na dada wote wenye machula. Tunalewa na dada wote wenye machula. Masela tucheze ngoma yetu bila mapanga. Masela tucheze ngoma yetu bila viwembe. Masela tucheze ngoma yetu bila mapanga. Masela tucheze ngoma yetu bila viwembe. Uwa twende sasa uwa. Uwa twende sasa uwa.
Ai. Ai. Yeah. Konki Master ndani ya Ngara hapa.
Ai.
Yeah. This is how we do.
Asante sana. Ukisikia kazi hii hapo, of course unaweza kujua kwamba ni nani ambaye tuko naye leo hii ndani ya mjengo kwenye DOUBLEMIX Double Mix Radio Kwizera FM kutoka Ngara, Kagera, Tanzania, TZ. Na of course ukisikiza kazi utakumbuka kwamba ni TBT kidogo, utajua kabisa huyu jamani mkongwe kwenye hizi kazi, ndio maana tuko naye leo hii hapa. Lakini nilikwambia tupo na mkongwe na pamoja na mkongwe mdogo mdogo, yani sawa, yani mkongwe mkubwa na mkongwe mdogo mdogo, anaitwa Timo Lee, yuko hapa kwa ajili ya
Yeah. Au tuko na big underdog na underdog kabisa.
Big underdog, yuko big na underdog. Umeona bwana, tuko na Dudu Baya ndani ya mjengo, tunapiga naye story mingi sana kuhusiana na muziki, lakini pia tuko na Timo Lee humu ndani. Kazi ya mwisho kusikiza itocheza kidogo, na of course leo ni Valentine, cheza tu kidogo, mwisho wa siku maisha yasonge mbele. Mimi naitwa Tembo Felix Baitu, niko hapa mpaka 10 kamili za jioni. Niko na mwanangu mwenyewe Big Nick pamoja na DJ Fine ambaye amesababisha session number 2 Ngoma Unlimited leo hii siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2019 Alhamis saa 9 dakika 17 kwa saa za Afrika Mashariki time. Big sawana.
Yeah.
Dudu Baya, kwanza karibu sana mzee.
Shukrani sana, shukrani na furaha niko Kwizera FM.
Karibu sana.
Najua nikiwa dau waga mnanipigia sana simu interview, sometime unakuwa uko barabarani, unakuwa location ambayo huwezi kurekodi vizuri.
Yes. Ya, kabisa.
Kwa hiyo Mungu amefanya leo tumekutana.
Kabisa, karibu sana. Ni kwa mara ya kwanza Ngara?
Ano, nishakuja kitambo.
Okay.
Ya, kwa hiyo leo niko hapa, nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana ili tuendelee kuburudishana, kuelimishana pia.
Kabisa kabisa. Karibu sana bwana. Jana ilikuwa ni siku ya radio duniani. Ulikuwa unafahamu hilo eh? Sasa wewe ni mkongwe, ni mwanamuziki ambaye yuko kwenye game. Hebu tupe kidogo namna ambavyo radio imekuwa na mchango mkubwa sana kwa wasanii, lakini kukuza sanaa yetu kimuziki.
Ya radio ni kitu muhimu sana katika maisha, kwa sababu tunasema kwanza mziki ni chakula cha ubongo, na bila radio mtu yote hawezi kupata hicho chakula cha ubongo. Kwa mfano wewe hapa upo unatangaza vizuri kwa sababu una vocal nzuri, na ndio maana umepata kazi ya kupresent hapa. Wapo watu wengi mitaani wanawish kuwa watangazaji, lakini hawana vipaji vya kuwa watangazaji.
Yeah.
Kuna DJ hapa wengi wanatamani kuwa na kazi kama yake, lakini radio kuwepo duniani imeleta ajira kwa vijana wengi. Pili, imesapoti kama vijana wengi kama wanamuziki na muziki kuwafikia mashabiki, na ndio maana kama leo hapa sasa hivi nasikika Radio Kwizera inasikika mbali sana.
Sana sana sana.
Kwa hiyo hapa Mamba, Dudu Baya, Konki Master, Ulichafu nasikika kwa vijana wengi, wazee pamoja na jamii nzima itafaidika na interview. Kwa hiyo uwepo wa radio, mtu aliyebuni radio nafikiri alitumwa na Mwenyezi Mungu kuanzisha radio.
Zimefika, nitazifikisha zote hizo hapo. Wewe ni msanii mkongwe katika tasnia ya Bongo Flava pia. Zamani kulikuwa, unajua zamani sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa.
Yeah, man.
Zamani wakati mnakwenda kurekodi kazi na vitu kama hivyo hapo, wakati mmeshazirekodi zile kazi zenu ambazo mmezirekodi, kwa mfano kama hii hapa, cheka kidogo, cheza kidogo, vitu vingi sana ambavyo mmerekodi, mlikuwa mnafanya vipi mpaka kupush kazi zenu ziweze kuwafikia watu, ili hali watu kwa mfano zamani ilikuwa video sio sana. Yeah, bwana, namsikiaga kazi yake nazikubali.
Yeah.
Mlikuwa mnatumia njia gani kusambaza, lakini watu kuwaaminisha kwamba huyu ndo Dudu Baya mwenyewe?
Kwanza mimi nilianza mziki nikiwa chuo Morogoro way back, kipindi hicho Tupac na Notorious ndio walikuwa mahasimu wakubwa mpaka wanakuja Mungu anawachukua.
Yes.
Kwa hiyo baada ya pale ndo nikahamia Dar es Salaam. Dar es Salaam nikawa nafanya kazi. Mimi nimesomea profession ya ujenzi wa majengo.
Okay.
Kwa hiyo ujenzi wa majengo na uchoraji ramani. Kwa hiyo nyumba nyingi hata sababu mimi toka darasa la tatu natumikia kanisani, wale wasaidizi wa mapadri.
Okay.
Parokia St. Justin Bujora pale kwetu Kisesa Mwanza.
Mm.
Mimi ni Msukuma. Kwa baada hapo nikaenda shirika la kitawa la ndugu wadogo Afrika, Little Brothers of Africa, chini ya Father Ricardo wa Italiano.
Yeah.
Kwa hiyo wale ndo walionikuza kuanzia mapadri wa jimbo la Mwanza mpaka Morogoro mpaka Askofu Mkude mwenyewe.
Eh.
Chuo nilichosoma kiko chini ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo nimekaa kwenye hayo mazingira ya maadili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati naenda Dar nilichukuliwa na shirika la Damu Takatifu ya Yesu, Precious Blood.
Mm.
Kwa baadaye nikawa fundi. Kwa hiyo nyumba wanazoishi wale mapadi nilihusika katika kujenga. Kwa baadaye nikawa napata hela, ndio nikawa naingia studio kufanya muziki. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba sana kwaya nikiwa kanisani na vitu kama hivyo.
Sasa kwa nini ulihama kwenye upande wa kwaya ukarudi huku?
No, kwa sababu ni maisha.
Okay.
Kwa sababu uwezo ukahukumu kwamba huu muziki wa kidunia utakuwa na dhambi, usimhukumu mtu mwingine.
Okay. Yes.
Kwa sababu toka nimeingia kwenye muziki ambao wanasema huu ni wa kidunia, kwamba huu ni gospel, huu ni wa kidunia.
Mm.
Lakini nyimbo iliyonitambulisha mimi kama Dudu Baya ni mwanangu una nidhamu, mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu. Hiyo mpaka mapadi, maaskofu, hata Askofu Mkude nakumbuka kanisani alihubiria hiyo nyimbo ya mwanangu una nidhamu. So unaweza ukaona kwamba huyu mtu yuko hivi, lakini mziki, sisi kama wanamuziki ni walimu, tunaelimisha, tunaburudisha, tuna entertain.
Okay, yeah, kabisa.
Kazi yetu haina tofauti na ya padri, haina tofauti na ya mchungaji, ya askofu, ya mwalimu shuleni na vitu kama hivyo, ya kiongozi wa kiserikali.
Mm.
Kwa hiyo nimeendelea nikatoa wimbo Amri Kumi za Mungu kabla kumbuka 2001.
Mm. Ah.
Nimetoa nyimbo nimeondoka mwanangu, ile ni message. Nimetoa nyimbo na TID kabla ya hii Konki na Rayvanny.
Mm.
Wa kumwabudu kati ya Mungu na shetani ni yupi? Shetani anakurubuni. Unajua shetani alifukuzwa mbinguni baada ya kuwa jeuri, akatimuliwa na Mwenyezi.
Yeah.
Kwa hiyo yuko duniani anazurura na anajua utamu wa maisha ya peponi. Peponi hatuhitaji nguo, hatusikii njaa, hatusikii kwamba bwana ngoja nikapige kizinga kwa mtu nikahangaike.
Mm.
Hakuna ugonjwa wa peponi. Kwa hiyo maisha tunaoishi duniani lazima tutengeneze nafasi yetu ya kuwa na tiketi ya kuingia wapi? Peponi.
Mbinguni.
Kuingia peponi kukutana na Mungu ni lazima uzitii amri 10 za Mungu. Hiyo tu kabisa. Acha kuswali mara 7 mara 10, alafu ukimaliza kuswali huwezi kuzitii amri 10 za Mungu. Nothing. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima uzitii tu amri 10 za Mungu, ndio zilizoletwa na Mungu, hazina dini. Ziko kwa Waislamu, zipo kwa Wakristo.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima kwamba shetani huyo anarubuni watu watende dhambi, iba, zini na vitu kama hivyo, kwa sababu anakuonea wivu, baada ya kufa utaenda peponi. Kwa hiyo ni lazima. Kwa hiyo niko kwenye muziki, lakini namwakilisha Mwenyezi Mungu kupitia muziki.
Sawa, turudi pale kwenye swali kwamba yani mliwezaje kusambaza kazi zenu hizi?
Ya muziki tulivyoanza kwanza zilikuwepo radio mbili. Kama mimi nimeanza muziki kuna Radio Tanzania peke yake na Radio One Stereo.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza ilikuwa studio, hakuna kompyuta kama zilivyojazana hapa. Kwa hiyo kama ile nyimbo mwanangu huna nidhamu, ilikuwa mkiingia studio ukipiga yani kama uko jukwani, ukianza chorus mpaka verse mpaka hata kama unarusha studio, ukikosea mwishoni unaanza upya. So umeelewa vizuri?
Sasa hivi akina Simoli siku hizi unakosea hamna.
Siku hizi unaandikia, una delete, una edit nini, kazi imeenda.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hata ilikuwa ni tape kipindi hicho, ma DJ wanapiga kwenye tape tofauti na mdogo wangu hapa anaburuza tu na kompyuta. Na ndio maana sasa hivi hata ukienda disco DJ kaajiliwa anaweka tu kwenye kompyuta playlist mpaka asubuhi, zinajipiga zenyewe, yeye kaenda kulala.
Eh.
Kwa hiyo utofauti upo mkubwa sana. Ilikuwa analog, sasa hivi tuko dijitali. Na pia tulikuwa sisi tunatembea kwa miguu kwenda studio kama Temeke, kama Masaki.
Yeah.
Alafu wimbo mmoja ulikuwa shilingi 10,000, lakini kuipata 10,000 ilikuwa ni ya album nzima nyimbo 20 200,000.
Ni kazi. Ni ndogo kwa wakati huo. Kwa kipindi kile sio kubwa.
Kwa hiyo uwezo ukapeleka biashara sokoni ya mtaji wa 200,000 ukapata milioni 20. Kwa hiyo hata mapato ya kipindi kile ni tofauti na mapato ya sasa hivi. Leo wimbo mmoja milioni 1, video kali milioni 10. Kwa hiyo dunia imebadilika kwa staili hizo, na ndio maana hata mbunge wa kipindi cha baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere alikuwa aendi na V8 bungeni, alikuwa anaenda na Peugeot.
Ah. Ah,
Alafu malipo wanaolipwa wabunge sasa hivi bungeni na kipindi kile.
ni tofauti na kipindi hicho.
Kwa hiyo ni maisha, umri wa kwangu wa mwaka 2000 na umri wangu sasa hivi tofauti.
Sasa hivi tofauti kabisa.
Kwa hiyo
Sasa hivi Dubai yule sasa hivi vitu viwe tofauti. Dubai yule sasa hivi anaelekeza tu bana, fanya moja, fanya mbili, fanya mbili tatu.
yeah, man. Yeah. Kwa hiyo usambazaji ulikuwa hivyo.
Mm.
Yeah, man.
Sawa.
Changamoto zipo nyingi sana, tumeona sasa hivi mpaka leo, kutoka kitambo mpaka leo kuna changamoto nyingi sana katika upande pia hata usambazaji wa kazi tofauti tofauti. Tumeona sasa hivi, zamani kwa kuna upande wa album ilikuwa ni kitu, yani ni kitu msanii lazima awe na album zamani.
Yeah.
Ikaja ikafa hiyo mwendo wa album, tukaya sasa hivi kaa ni kazi moja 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 moja, ila kapiga show hapa aingize mkwanja. Sasa hivi tumeona wengi wamerejea kwenye upande wa album. Zamani album ilikuwa ina faida gani? Inafaidisha vipi msanii?
Album ilikuwa inaingiza kipato kikubwa sana. Ukitoa album nzuri ilikuwa inauza sana, na tulikuwa tunatengeneza pesa, tunanunua magari, tunanunua viwanja na vitu kama hivyo. Lakini ikafika hatua mwaka 2006 album kama zikapoteza mwelekeo baina ya wasanii. Unajua gharama zinapopanda za production. Sasa unarudi tena kwa msambazaji, analeta mikataba ambayo wewe haikulipi. Na ndio maana wasanii wengi wakaanza kuachana na album. Alafu pia sasa hivi huwezi ukaenda nyumbani kwa mtu ukakuta redio ya tape. Zikaja CD. Leo yenyewe huwezi ukaenda kwa mtu ukakuta redio ya CD. CD yenyewe imepitwa na wakati. Sasa hivi kuna flash. Ilikuja nini MP3? MP3 kwenye gari, flash. Sasa hivi hata movie inawekwa kwenye flash. Mtu ana redio nyumbani anaweka flash, anasikiliza Kwizera FM amaliza. Kwa hiyo hiyo ikaua kiwanda cha nini? Cha utoaji wa album. Kwa hiyo sasa hivi wasanii wengi tunategemea shows. Kwa hiyo ndio kilichobaki, na labda uwe na mtandao kama YouTube na vitu kama hivyo, lakini kwa Watanzania masuala ya YouTube sio wote, bado haijafikia hicho kiwango, lakini Marekani ndio maana wanauza kwenye YouTube, ringtones na vitu kama hivyo.
Bado haijafikia.
Kwa hiyo bado sisi kama Afrika bado sana kufikia huko, bado hatufaidiki na hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi msanii ndio maana anatoa nyimbo moja, baada ya mwezi anatoa nyingine, baada ya mwezi anatoa nyingine, kwa sababu ukitoa nyimbo moja ukakaa miezi 6, watu wanakupoteza kwenye game. Kwa inabidi utoe ngoma back to back, kwa sababu hatuhitaji toa album. Lakini kipindi cha album unatoa album, unatoa nyimbo moja, unaanza kupiga tour, album inauzika. Kwa hiyo ndio utofauti uliopo.
Kuna changamoto nyingi sasa hivi, hata kama kuna album zinakuja, hata kama nyimbo moja, namna ambavyo wengi wanaweza kuzipush. Zamani mlikuwa mnawezaje? Kwa sababu tuanze kwanza kwa producers, before tuanze namna mlikuwa mnaweza kupush.
Yani kitu hapo ni kwamba redio zilikuwa chache, kama nilivyosema, Radio 1 na Radio Tanzania.
Oh.
Alafu mziki wetu ulikuwa, redio zilizokuwepo zilikuwa ni marufuku kupiga nyimbo zetu, wasanii wa Bongo Flava.
Okay.
Kipindi hicho hii Bongo Flava ilikuwa bado hatujaipa jina Bongo Flava, ilikuwa inaitwa Rap Time, sababu wasanii wengi wa kipindi hicho ni wale wa kuchana, wa hip hop. Na swala la msingi, kwa nini redio zilipiga marufuku kama Radio Tanzania na Radio 1 Stereo na TV hazikuwepo kipindi hicho? Kwa sababu tulikuwa tunaimba nyimbo za kiuni, hiyo tukubali. Tulikuwa tu tunaimba sijui navuta ganja, sijui ile, unajua zile hip hop za zamani. Kwa hiyo hazina elimu ndani yake, hazina motivation, ushaelewa vizuri. Kwa hiyo redio za Tanzania hizo mbili zikaegemea sana kupiga mziki wa Kikongo, zikawa zinapiga sana mziki wa Marekani, wa Jamaica, wakina Bob Marley na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walipigwa marufuku media, watangazaji kupiga mziki wetu. Lakini ikafika time Radio 1 wakaanzisha kipindi kinaitwa Love Time. Ilikuwa ni Jumapili tu, siku ya saa 12 jioni mpaka saa 1 jioni, just 1 hour, lisali moja. Kwa hiyo nyimbo yako ikipigwa pale mpaka wiki Jumapili ijayo. Lakini tulichokaa kama mimi legendary, tuliona kwamba tunahitaji kufanya mziki wa kuelimisha. Ndio mimi nikaja na wimbo Mwanangu na Nidhamu. Ule wimbo ulipendwa na watu wazima. Wakina Professor J Hard Blasters walikuja na wimbo Chemsha Bongo kabla hujapagawa. Sasa zile nyimbo zikakubalika na kizazi chote, wakubwa mpaka sasa. Nyimbo zetu ndio zikaanza kupigwa Jumatatu, Jumanne, na ndio ikafikia hatua redio zingine zikaja Tanzania, na mpaka ikafikia hata muziki wetu tukaupa jina Bongo Flava.
Kwa tukupe hongera Dudu Baya kwa sababu wewe ndio umeanzisha.
Ni moja ya wasanii tuliotoa nyimbo zenye message, Mwanangu na Nidhamu, kumtii mzazi, bila ya mzazi huwezi kubarikiwa katika haya maisha. Chemsha Bongo ya kina Professor Jay yenyewe ikawa na message kubwa. Kwa hiyo hiyo ndo tukaifanya jamii kutuamini, na ndio maana mpaka mziki leo umefikia hapo.
Sawa, mimi naamini umepitia changamoto nyingi sana mpaka Dudu Baya leo amesimama kama Dudu Baya, ndio maana pia wengi wanamfahamu Dudu Baya, ameweka mapinduzi kwenye muziki. Unakumbuka nini kwa mara, kwa sababu tunaona siku hizi kuna producers wengi sana, unaweza kwenda mtu karekodi kazi ukaondoka kazi yako pia ukaipata. Zamani kulikuwa kuna tuwe kuzungumza na Fid Q akasema kulikuwa kuna utaratibu huwa tunafika tunarekodi ngoma. Ameingia studio siku ya kwanza anakaa mpaka miaka mitatu na kuja kupata ngoma yake.
Yeah.
Utaratibu wao wakati mara ya kwanza unaingia studio, uliingia tu moja kwa moja hivi au kuna wakati ulipewa vikwazo kama bana hapa moja mitatu rudi kwanza kajipange?
Unajua wasanii wengi wa Tanzania huwaga na washauri siku zote.
Ah.
Nikienda kwa producer kama wewe labda studio, binadamu tuna mudi tofauti.
Mm.
Naweza nikakukuta huna mudi ya kurekodi, nikakuimbia kama msanii mdogo, lakini usinielewe nilichokiimba.
Mm.
Au inakuwa mimi msanii mdogo bado sina ngoma ya kukushawishi wewe kunirekodi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ilishawahi kutokea wakati Master J ndio studio kubwa MJ Records.
Ah.
Kipindi hicho kama nilivyokuambia nyimbo ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshalipa kabisa kwa Master J. Akawa ananiambia njoo Jumamosi, naenda Jumamosi, ananiambia njoo Jumamosi ijayo. Kwa hiyo nilienda kama Jumamosi 6, na hapo unatembea kwa miguu. Njiani ukisikia njaa unakula miogo kutoka Tegeta Masaki.
Hiyo kutoka wapi mpaka wapi hiyo? Tegeta mpaka Masaki.
Yes, kwa Ngondi hiyo huna hata nauli ya daladala. Kwa hiyo ukisikia njaa ni maji yale ya kandolo ya 50 yale au miogo.
Eh, eh,
Kwa hiyo ndio maisha tu. Leo msanii anaenda na gari labda. Kwa hiyo Master J ilifika hatua tukachoka tukiwa na akina Professor J.
eh,
Mbona kila siku unatuambia Jumamosi Jumamosi. Lakini kipindi hicho yeye Master J na studio yake wasanii wakubwa alikuwa Mr. Two, ambao ni Too Proud, ambaye ni Sugu, ambaye sasa hivi ni mbunge wa Mbeya kupitia Chadema, umeshaelewa?
eh, eh. Mm. Wa mbunge wa Mbeya sasa. Mm.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na hit kipindi hicho. Alafu kuna watu kama The Blasters, na no nani Diplomats, kina Saigoni, kina Dola So.
Yeah. Eh, eh.
Kwa hiyo wale ndo yeye sasa ndo alikuwa nao anawaamini. Kwa hiyo kila studio ina wasanii wake wazuri wanaofanya kipindi hicho vizuri.
Okay.
Kwa hiyo sasa unapoenda wewe mpya, kuna mawili, wakukubali wakati huo au wasi. Hiyo hata Ulaya, Marekani wasanii waga wanakataliwa mpaka anaenda kutokea studio nyingine.
Wasikukubali.
Lakini sasa unapokataliwa studio, usiende kutokea studio nyingine ukaanza kuponda, kwa nini mimi mlinikataa?
Eh, eh.
Hizo ni sehemu za haso katika maisha. Hata unaweza ukaenda ofisi kuomba kazi usikubaliwe, ukaenda ofisi nyingine ukafanya nini?
Anakujenga sasa. Yeah. Ukakubaliwa.
Ukakubaliwa. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani. Kwa hiyo mimi nilishakutana naye Master J, tutupie hela yetu hiyo 10,000. Unaona, chukueni hela zenu ondokeni, kwa sababu tulikuwa wadogo, tulikuwa labda bado sio wakali.
Ah.
Lakini mwisho wa siku nilipokuja na mwanangu na nidhamu, hiyo nyimbo kwa nini ilifanyika na ikanifanya nijulikane nchi nzima kama Dudu Baya. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo nishakutana nayo.
Okay, tuko na unaweza ukasemaje? Yaani mkongwe mdogo mdogo. Huyu jamaa umezungumza changamoto za producers na nini na vitu kama hivyo. Of course kwa upande wa hawa hizo changamoto sio sana siku hizi, ya kwanza zipo eh.
Yeah.
Inategemea. Unajua kwa sababu umesema mkongwe mdogo mdogo, nakumbuka Dudu Baya amekuja Ngara ilikuwa mwaka 2002 kama sikosei.
Eh. Eh, haya kumbe naye. Eh.
Mimi 2002
Au 2004 labda.
Kwa 2004.
napeleka wimbo wangu radio wakati Radio Kwizera ipo kule Ngara, naenda kununua CD empty nauzwa 7,500.
Eh.
Wakati huo CD ilikuwa inawekwa kwenye gari mbele.
Mm.
Kwa hiyo ukisema mkongwe mdogo mdogo naweza nikakubali. Yeah.
Ah, sio umetisha kinoma.
Kwa hiyo hata hiyo kipindi hicho sisi tunatoka kwenye muziki, kuinunua CD ilikuwa ni shida.
Mm.
Ilikuwa shida.
Ya, kwa hiyo kupata tu hela kununua CD kama hivyo 7,000 10,000.
Huko ilikuwa 7,500.
Eh.
Nakumbuka.
Umeona, kwa hiyo ilikuwa shida CD mpaka zikashuka 1,000 mpaka ni 500.
Mpaka sasa hivi 500 unapata CD yako.
Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tumepitia mengi mpaka tumefikia hata Tanzania mpaka leo tunatoka Ngara mpaka Dar kwa rami.
Mm.
Ilikuwa sio hivyo.
Sio kazi rahisi iliyofanyika.
Yeah.
Una kazi yako inaitwa Anaondoka. Moja ya kazi ambazo mimi nikizisikiza kazi zako zote, yani ndio naona kabisa ni tofauti kabisa na kazi zako zote. Kwa nini yani ulilenga nini hasa? Kwa sababu yani yenyewe imebezi kabisa upande wa pili, yani inatoka kama usia fulani hivi.
Yeah. Unajua ukiwa mwanamuziki lazima uwe mbunifu. Bila creativity wewe sio msanii. Ni lazima usikilize wenzio wameimba nini, alafu wewe uje na kitu kingine tofauti.
Mm.
Unaelewa, kama mfano unaimba nyimbo inayohusu ukimwi, lakini usipoiweka kwenye ubunifu kama msanii, ukaifanya kama ile nyimbo ya Feruzi Starehe, unaona ubunifu alivyoutumia mpaka kila mtu akaipenda.
Mm. Eh, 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 akaipenda.
Lakini ukija tu eti unaimba nyimbo ukimwi unaua, ukimwi unaua, hakuna atakaye kuelewa. Ni lazima uweke sanaa ndio kwamba wewe ni mwanamuziki.
Eh.
Kwa hiyo mfano kama nyimbo nakupenda tupua kama ngumi, basi hata huyu mwenye pua kama ngumi, nyimbo ikapendwa na watu, nikachukua tuzo 3, unaelewa?
Mm. Eh.
Kwa hiyo nilipokuja kwenye nyimbo nyingi, mara nyingi wasanii tunaimbia ndugu zetu waliotutoka, kwamba alikuwa hivi, alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema. Kasema kwa nini sasa nisiimbe mimi kama marehemu? Na haijawahi kutokea duniani marehemu kuimba.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo nikatoa ile nyimbo nimeondoka, nikimwimbia mtoto wangu, nikiwaambia kwa marafiki zangu, jamani, mnanipenda leo na mnampenda mtoto wangu mkija home.
Mm. Yeah.
Je, nikishakufa mtampenda huyo mtoto yule? Kwa hiyo ile ndo marehemu alikuwa anaongea, ndo Ile maana ya mimi kwamba mimi hata siku nikifa, wasanii wenzangu wasiponitungia wimbo, mimi nishajiimbia.
Mm. Na huwa inatokeaga hiyo, unajua eh? Hii huwa ipo kabisa kwamba leo mnanipenda kwa sababu bado niko hai. Ikitokea nimetoka, yani hata kama ulikuwa rafiki yangu na nini, yule unapungua ule ukaribu wote ule unaanza kuja kupungua.
Unakuta hata kama una mke anaenda kwa marafiki zako bana, ana shida, wanamtosa.
Yeah. Kabisa inatokeaga.
Ushaelewa? Watoto wanakosa ada ya shule, wanamtosa. Kwa hiyo mimi nimejiimbia. Kwa hiyo hata siku nikidondoka hii nyimbo itahit sana.
Okay, sawa. Da, noma sana, noma sana, noma sana. Umesema uliwahi kupata tuzo, ukapata tuzo tatu na vitu kama hivyo hapo. Kukosekana kwa tuzo Tanzania sasa hivi kuna shusha lolote changamoto ya kwamba kuweza kukompiti labda msanii kwa wasanii kuweza kuonesha ule uwezo?
Ya hiyo kweli kwamba zikiwepo tuzo kila mtu anajipanga kutoa kazi nzuri kwa ajili ya hiyo tuzo.
Yeah.
Lakini Afrika bado tuna tatizo la kwamba tu waandaji wa tuzo wanapanga wampe msanii gani.
Mm.
Sio Tanzania tu, hiyo mpaka huko Nigeria.
Mm.
Na ndio maana unaona kama sasa hivi mdogo wangu Diamond Platnumz, unamuona anahangaika na tuzo.
Mm.
Kwa sababu alikuwa siku za mwanzo anawekwa kwenye category kwa nini?
Hapana.
Anaenda South Africa, anaenda Nigeria, lakini end of the day unakuta wale waandaji walishaongea na lebo ya wasanii fulani, labda hizi tuzo tumpe Davido. Sasa zile hela za zawadi unakuta wale waandaji ndio wanachukua wao. Davido yeye anasema bwana, mimi nipeni tuzo, hii hela chukueni, chukueni nyewe.
Nyinyi.
Kwa hiyo hiyo ikaja hata kwenye tuzo za Kili. Kwa tuzo za Kili kuna watu wanakaa kabisa, bwana, hizi tuzo anachukua fulani na fulani na fulani.
Mm.
Kwa hiyo wengine wanawekwa kwenye category, end of the day hawachukui tuzo. Na ndio unakuta wasanii wakawa wanazitosa nini hizo tuzo.
Tuzo.
Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo Afrika ndio ilipata Mr.
Yeah.
hizi misses unazoziona. Mimi ndio nakwambia sasa leo watu ambao walikuwa hamjui.
Eh. Mm.
Mtu anaweza akaandaa Miss Ngara. Unakuta misi namba 1 na wa pili na watatu kawatoa Mwanza, kawatoa wapi, kawatoa Dar. Sio wazaliwa wa Ngara.
Inakuwa sio kabisa.
Alafu hao washiriki 10 wale 7 ndio kawatoa Ngara. Lakini mshindi namba 1, namba 2 na watatu walishateuliwa tayari.
Kutoka Mwanza.
Hao wengine masalo wanaitwa masalo, wasindikizaji. Kwa mimi nimeshuhudia hivi vitu vingi sana, ndio maana mimi ni msema kweli.
Mm.
Mpaka inafikia hatua binti anashiriki Miss Ngara, yeye msindikizaji. Kesho anachukuliwa tena na promoter wa Kahama, anaenda kushiriki Miss Kahama kama msindikizaji.
Sawa.
Anapelekwa, yani msimu wa umisi yeye ni mtu wa kusindikiza.
Kusindikiza.
Kwa hiyo hivi vitu Afrika ndio ukweli na umungu unakosekana. Na ndio maana hata hizi tuzo wasanii wamezikatalia. Lakini tunahitaji tuzo kuwepo na watu washindane kuchukua tuzo. Tuzo ni heshima.
Sawa. Ah, tuzo ni heshima kubwa sana. Big Nick, una swali eh?
Eh.
Sogelea kwa mic pale.
Ah, mi nakuuliza hivi, yani hawa wasanii wenye wanakuwa, ni advice gani yenye unaweza yani unaweza wapea?
Was ukawa.
Unajua siku hizi wasanii wamekuwa na mambo mingi mingi. Ni ushauri gani, kwa sababu naona uko na ushauri mingi, umeona mengi kwa mziki, ni ushauri gani unaweza wapea wenye wanakuwa kwa mziki yani?
Wasanii wote ambao ni underdog wanataka kutoka, ushauri wangu mkubwa waga nawaambia hivi, usiingie kwenye mziki ukiwa una hata kazi ya kufanya. Sio, umeelewa?
Eh,
Kwa mfano kama huyu anaimba mziki yuko Ngara, tafuta kazi ya kufanya, uweze kujinunulia nguo, uweze kuvaa vizuri, uweze kuwa na hata na chumba chako, uweze kuwa na hela ya kula. Ushaelewa?
eh.
Lakini wasanii wengi anakutana msanii mkubwa katoka Dar kaja hapa. Wakikutana hapa, kwanza wasanii wengi waga ni wanafiki.